Nianze na kuwashukuru sana kwa mkutano mkubwa kabisa kabisa tulioupata hapa leo. Songwe oye! Kwa kweli katika mikutano mikubwa huu ni mmoja wa mikutano ambayo imetia fora. Tunawashukuruni sana, lakini pia kote tulikopita baada ya kutua, kote tumepita pita, tumezunguka huko, wananchi wanatuambia mitano tena, mitano tena, mitano tena, mitano tena. Kwa hiyo tumepata ushahidi wa kutosha kwamba Songwe ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumeweza kujua kwamba Watanzania ukifanya kazi wanakupa heshima. Watanzania ukitimiza wajibu wako wanakupa heshima. Kiwango ambacho Watanzania wametuonyesha, kiwango ambacho Wanasongwe mmetuonyesha kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi ni matokeo ya kazi kubwa na uaminifu mkubwa ambao chama na Rais Samia wamefanya katika miaka mitano hii inayokwisha. Lakini pia kazi kubwa iliyofanywa na mbunge wenu kuwaunganisha na Rais Samia nayo ni ya kupigiwa mfano. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza nyinyi wenyewe wananchi kwa kumpa ushirikiano wa kutosha mbunge wenu kuhakikisha anatekeleza majukumu yake vizuri, anawawakilisha vizuri. Mwenyekiti amesema vizuri kwamba mgombea wenu anapokuwa anatetea haki za wananchi wake anakuwa mkali kama pilipili. Lakini mimi namkumbusha tu, wewe, mimi kaka yako ujue. CCM oye! Mimi nani wake? Mimi kaka yake. Maana nimefika hapa hata hajanisalimia, unakumbuka kuhusu barabara zetu? Sasa rafiki yangu, tusalimiane kwanza. Sio hivyo, si natakiwa tunasalimiana ndio tunaelezana matatizo. Uongo kweli? Lakini hata hujashuka kwenye gari, barabara zetu unakumbuka. Lakini tunataka wabunge wa namna hii ambao wakisimama wanatetea watu wao. CCM oye! Mimi wabunge na wasionivutia sana ni wale ambao akisimama bungeni pale anaanza, Mheshimiwa Spika, unajua mishahara yetu haijaongezwa miaka mitatu sasa. Sasa rafiki yangu, mshahara wewe andika barua, hilo tatizo lako binafsi. Ila mambo ya watu wako ndio yasimamie kwa nguvu, au sio? Na ndio maana mimi nampenda Mulugo kwa sababu sasa sijawahi kumuona anasimamia mambo yake. Anasimamia mambo ya watu wa Chunya, anasimamia mambo ya watu wa Mkwajuni, mambo ya watu wa Songwe. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo rafiki yangu usibadilike. Hivyo hivyo. Wewe ni mbunge wa watu, endelea kuwa mbunge wa watu kama unavyofanya sasa. Sasa Rais Samia amefanya kazi kubwa sana katika miaka mitano iliyopita yeye na Chama cha Mapinduzi. Toka tumempa madaraka, toka ameapishwa miaka minne na nusu iliyopita, amesimamia mambo ya msingi. Na mimi siwezi kuyataja yote. Nikisema nasema kila alichofanya Rais Samia kwa miaka mitano, tutakesha. Tutafanya nini? Tutakesha. Lakini niseme kwa kifupi, Rais Samia kwanza amewezesha kuendeleza amani na usalama katika nchi yetu. Na tuna kitu gani muhimu kuliko amani na usalama? Kitu cha kwanza muhimu kuliko vyote katika nchi yetu ni amani na usalama wa nchi yetu. Uongo kweli? Rais Samia amewezesha kwa miaka hii mitano. Lakini vile vile kwa miaka minne na nusu Rais Samia ameweza kusimamia ukuaji wa uchumi wetu. Wakati Rais Samia anaingia madarakani, uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa asilimia 4.8 kwa mwaka. Leo uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 5.6 kwa mwaka. Makofi mengi sana kwa Rais Samia. Lakini vile vile Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kudhibiti mfumuko wa bei. Bei ambazo kila siku zilikuwa zinapanda katika maeneo mengine duniani. Mfumuko wa bei wa nchi yetu mpaka mwezi uliopita ni asilimia 3.1. 3.1. Ina maana ili bei ipande mara mbili, maana yake iende hivyo kwa miezi zaidi ya 30 au miaka 30. Lakini nchi jirani tu hapa, jirani yetu, nyinyi mnajua jirani yetu hapa, Inaitwaje nchi jirani yetu hapa? Inaitwaje? Hapo Malawi. Hapo nchi yetu, nchi jirani ya Malawi, mfumuko wa bei umekuwa 28% kwa mwezi. Ina maana kwa miezi mitatu bei inapanda mara mbili kwa kila bidhaa. Uongo kweli? Lakini sisi rais wetu ameweza kusimamia ukuaji wa uchumi kiwango kwamba uchumi wetu umeweza kuhimili bei za kupanda mara kwa mara. Lakini vile vile imeweza kuvutia wawekezaji kutoka nje. Wawekezaji wakubwa waliokuwa wanawekeza miaka minne na nusu iliyopita walikuwa 207. Leo wawekezaji wakubwa wanaowekeza Tanzania ni 901. 901. Lakini pia rais wetu kwa mapenzi makubwa ya wakulima katika nchi yetu, kwa nia ya kuimarisha kilimo katika nchi yetu, amepandisha bajeti ya kilimo maradufu toka ameingia madarakani. Ameikuta bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Kilimo ikiwa bilioni 294. Leo bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Kilimo ni trilioni 1 bilioni 200 na milioni 400. Na hiyo upandishaji wa bajeti umewezesha mbolea na mbegu za ruzuku kuendelea kutolewa kwa wakulima, imewezesha miradi ya umwagiliaji maji nchini mikubwa mikubwa kuongezwa. Wakati Rais Samia anaingia madarakani, miradi mikubwa ya umwagiliaji maji nchini ilikuwa 13. Leo tunavyoongea, miradi mikubwa ya umwagiliaji maji nchini iko 780. 700 na ngapi? Na 80. Lakini uzalishaji wa mazao ya chakula wakati Rais Samia anaingia madarakani ilikuwa tani milioni 17. Leo tunazalisha nchini, msimu uliopita wa kuvuna tumezalisha zaidi ya tani milioni 22 za chakula katika nchi yetu. Na hivyo tumeachana kabisa na changamoto ya kuwa na tatizo au upungufu wa chakula katika nchi yetu. Lakini Rais Samia hakuishia tu kwenye kilimo, ameboresha pia mifugo, ambapo bajeti ya mifugo imepanda zaidi ya mara 6 kutoka bilioni 66 mpaka bilioni 476. Lakini vile vile rais wetu kwa namna ya pekee sana amefanikisha miundombinu ya elimu katika nchi yetu. Kwa namna ya pekee amefanya kazi kubwa ya kujenga madarasa, kujenga katika maeneo ya afya. Amefanya kazi kubwa ya kujenga miundombinu ya afya, ambapo kwa miaka minne na nusu rais wetu amejenga zahanati mpya 2894, vituo vya afya vipya 647 na hospitali za wilaya mpya 119. Lakini pia umeme wetu umepanda zaidi ya mara mbili. Kiwango cha uzalishaji miaka minne na nusu iliyopita ilikuwa megawati 1602. Sasa uzalishaji wa umeme nchini ni megawati 3078. Changamoto tuliyobakiza ni ya kufika kwenye vitongoji vyote. Vijiji tumemaliza vijiji vyote nchini. Sasa tunavisogelea vitongoji. Hii ni kazi tunayokwenda kuifanya sasa hivi. CCM oye! Songwe oye! Sasa hiyo nimetoa mifano michache tu ya mambo mazuri ambayo rais wetu ameyatekeleza katika nchi yetu kwa miaka minne na nusu iliyopita. Sasa kwa miaka mitano inayokuja, nini tunakwenda kufanya Songwe? La kwanza, tunakwenda kuimarisha hospitali ya rufaa ya Songwe. Inaongezewa vitendea kazi, inaongezewa vifaa tiba, inaongezewa madaktari, lakini pia itaongezewa majengo. Ni nia ya CCM kuona kwamba hospitali ya Songwe ifikie kiwango ambacho hata watu kutoka nje ya nchi waje kutibiwa kwenye hospitali ya rufaa ya Songwe. Ilete utalii wa kitabibu, utalii wa kitabibu, na hilo tutalifanikisha. Miaka mitano iliyopita, wakati mbunge wenu akiongelea haja ya kujenga hospitali ya rufaa ya Songwe, kila mtu alijua ni ndoto, lakini leo imefanikiwa. Leo imefanya nini? Imefanikiwa. Lakini vile vile katika miaka mitano inayokuja, ilani ya CCM inatutaka tujenge zahanati mpya 8 katika jimbo hili la Songwe. Lakini vile vile ilani ya CCM inatutaka tujenge vituo vipya vya afya viwili. Vituo vipya vya afya vingapi? Viwili. Lakini katika elimu, mbunge wenu ni bingwa wa mambo ya elimu na daima anatoa msukumo kuhakikisha kwamba elimu inaendelezwa kwenye jimbo lake. Na katika jimbo hili mambo yaliyokusudiwa ni yafuatayo. La kwanza, elimu ya bure kwa watoto wetu kutoka chekechea mpaka kidato cha 6 tutaiendeleza. La pili, tunakwenda kujenga shule za msingi mpya 5. Shule za msingi mpya ngapi? Tunakwenda kujenga sekondari mpya 3.
Lakini vile vile katika shule za msingi na sekondari za zamani ambako watoto wetu wanaendelea kuongezeka, tunakwenda kujenga madarasa mapya 135. Lakini pia Songwe tunakwenda kujenga chuo cha VETA kwa ajili ya watoto wetu kupata mafunzo ya ufundi na ufundi stadi. Hapo vipi? Lakini pia kwenye eneo la biashara, na uwezeshaji, tumesema tunakwenda moja, tunakwenda kuhakikisha mikopo ya 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu inaendelea kutolewa, na tunakwenda kuiboresha zaidi, Rais Samia alifanya uchunguzi akagundua maeneo mengi ya nchi yetu mikopo ya 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ilikuwa sehemu nyingi haiwafikii walengwa. Sasa tumeamua na Rais Samia ameshaweka utaratibu mpya wa kudhibiti watu wote wanaochepusha hela njiani ili hela ziwafikie walengwa tuliowakusudia. Hapo vipi? Lakini vile vile katika eneo la kilimo tumesema tunakwenda kuimarisha ruzuku ya mbolea na mbegu, wakulima wapate kwa wakati, lakini vile vile ziwe nyingi zaidi. Lakini vile vile tunakwenda kujenga skimu mpya za umwagiliaji za kutosha ili watu wetu waweze kulima kilimo cha umwagiliaji. Kwenye uwezeshaji kuna habari ya bilioni 200. Mmeisikia mjaisikia? Tumesema Rais Samia akichaguliwa tena ndani ya siku 100 za kwanza anakwenda kutenga shilingi bilioni 200 kwa ajili ya kukopesha wajasiriamali wadogo wadogo. Kwenye eneo la madini, mbunge amelisemea vizuri sana, na mbunge nakupongeza sana kwa kuwapigania wachimbaji wadogo wadogo. Katika rekodi ulizonazo katika bunge letu ni pamoja na kuwa mmoja wa wasemaji wazuri kwa wachimbaji wadogo wadogo katika nchi yetu. Na chama chetu cha Mapinduzi lazima kiendelee kuwa chama cha kutetea wafanya biashara wadogo wadogo, wachimbaji wadogo wadogo, wajasiriamali. Hiki ndio chama chao. Kwa hiyo mbunge unatufurahisha unaposimamia. Na mimi nataka niwahakikishieni kwamba katika miaka 5 inayokuja, ilani ya CCM kwanza imeongelea madini ya kimkakati, ambapo katika madini ya kimkakati ilani ya CCM imesema watakaopendelewa ni Watanzania. Ilani ya CCM inalazimisha kwamba tutakapofika baada ya uchaguzi tunaenda kutengeneza sera, sheria na kanuni zinazolazimisha madini yote ya kimkakati Watanzania ndio wawe wawekezaji wenyewe. Watu kutoka nje watakuwa wabia tu na sio wamiliki peke yao. Na tunataka ushiriki wa Watanzania wa kweli kweli, sio ushiriki wa makaratasi. Habari ya Watanzania kutumiwa tu kusaini na kupewa fedha kidogo wakiwa wamesaini makaratasi wakaondoka wanachekelea. Maana wakati mwingine mtu anapewa milioni 5 anatoka anachekelea kama zuzu, mwenzake amepata mabilioni. Tumesema tutawalinda Watanzania, wakisha saini tunawalinda, makubaliano yazingatiwe kwenye mikataba ile. Lakini pia tutahakikisha leseni za wakulima wachimbaji wadogo wadogo zinatolewa kwa wingi inavyowezekana. Hata sasa hakuna kipindi katika historia ambacho leseni za wachimbaji wadogo zimetoka kwa wingi kama kipindi cha Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa msisitizo tutaendelea nao kwenye leseni za wachimbaji wadogo wadogo. Lakini pia kitaifa tumefanya uamuzi kwamba katika sekta rasmi na sekta isiyo rasmi tunakwenda kutengeneza ajira mpya milioni 8. Ajira mpya ngapi? Ajira mpya milioni 8. Kwenye habari ya barabara, kwanza ujenzi wa barabara ya njia 4. Njia ngapi? Barabara ya Igawa, Uyole, Songwe, Tunduma, kilomita 218 kwa kiwango cha lami. Ya pili, ukamilishaji wa barabara ya Uyole Songwe kilomita 40 kwa kiwango cha lami. Ya tatu, ujenzi wa barabara ya Mbalizi Chang'ombe, Mkwajuni, Patamela, Makongorosi kilomita 118 kwa kiwango cha lami. Ya tatu, ujenzi wa barabara ya Mbalizi Shigamba kilomita 52 kwa kiwango cha lami. Ya nne, ujenzi wa barabara ya Chang'ombe Mkwajuni Makongorosi kilomita 66 kwa kiwango cha lami na uwekaji wa taa 50 za barabarani.
Lakini pia ujenzi wa barabara za Mkwajuni mjini kwa kiwango cha lami kilomita 2, ujenzi wa madaraja ya mto Magamba na mto Mkukwe, ujenzi wa daraja katika barabara ya Galula na Mkukwe, ukarabati wa barabara Ifwe Kenya, Ilea, Magogo kilomita 4, Mheza, Isanzu kilomita 5, Nyarobi na Msinde kilomita 1 na mita 800, na ukarabati wa barabara za Saza Fosi Road kilomita 6, Shanta Ndogo Njelenje kilomita 3. Halafu barabara zifuatazo zitajengwa kwa kiwango cha changarawe ili ziweze kupitika muda wote. Hizi nazo nitaje? Barabara za Roma Road, Kata Road, Posta Road, Mkwajuni, Mwambani, Mbuyuni, Luyenga, Mdula, kati ya Kobe Mbagala Loop, Sabato Machinjioni, Mkwajuni, Mwambani, Mbuyuni, Mbagala, Maleza, Mbangala, Galula, Mbuyuni, Kanga, Ifwe Kenya. Alafu barabara za Mkwajuni Mwaoga, Galula, Itindi, Magamba, Gua Kapalala, Kapalala Udinde Rukwa, na barabara za Namkukwe, Miti, Mkwazi, Malangali, Yovyo, na barabara ya Kininga Iboma, na barabara ya Galula Itindi Magamba. CCM oye! Diwani yuko wapi? Diwani, hebu njoo tuone kama unafanana na mbunge wako. Yaani, taja jina lako, omba kura.
CCM oye! Mama Samia oye! Mkwajuni punga mkono namna hii kwa Dr. Nchimbi. CCM oye! Ndugu mgombea mwenza, kwa majina anaitwa Shaibat Tobias Kapingu, ni mgombea udiwani wa kata ya Mkwajuni kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima na taazima, ndugu wananchi wenzangu, wana CCM na viongozi wote, niliyesimama mbele yenu hapa tarehe 29 Oktoba saa 2 kamili asubuhi, naomba kura nyingi za Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba kura nyingi za mgombea ubunge, na mwisho kabisa naomba kura nyingi za mimi kijana yenu mliyenilea, mlionikuza. Naomba kura nyingi sana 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 sana, naomba kura nyingi sana.
CCM oye! Diwani oye! Kuna sehemu mtamtuma diwani wakawakatalia, maana personality yake ukimtazama ukaambiwa huyu nani, unasema msaidizi wa mbunge, au sio? Anatosha. Anafanya nini? Makofi kwake, makofi mengi sana kwake. Wagombea wetu wa ubunge, naomba msogee, wa viti maalum na majimbo mlioko hapa, isipokuwa wa jimbo hili asisogee.
CCM oye! Songwe oye! Mama yetu Mama Samia oye! Mgombea mwenza Nchimbi oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, kwa majina anaitwa Juliana Daniel Shonza, ni mbunge mteule wa wanawake mkoa wa Songwe. Wanawake oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, umesema jitambulisha, lakini kwa naomba niongee jambo moja. Sisi wanawake wa mkoa wa Songwe tunao shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu, na ndio maana hata ukiangalia mkutano huu mgombea mwenza utakubaliana na mimi kwamba hapa wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanawake oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, wanawake hapa wamekuwa wengi ni kutokana na kazi nzuri ambayo rais wetu amefanya. Ametufanyia mambo mengi mazuri kwenye sekta ya afya, na kwa sababu umezungumza, umegusia hospitali yetu ya mkoa na umetuahidi kwamba ndani ya miaka 5 ijayo hospitali ya mkoa serikali ya Chama cha Mapinduzi imejipanga kuboresha. Mimi naomba niongezee hapo kidogo, tulikuwa tuna ombi dogo. Hospitali yetu ya mkoa serikali imetoa zaidi ya bilioni 33 kwa ajili ya kujenga majengo mbalimbali pale, na hivi majengo yamekamilika kama ulivyosema, lakini tunalo wodi la wanawake, wodi la watoto ambalo ujenzi wake umefikia 62% na bado unaendelea. Tuna imani sana na Chama cha Mapinduzi, tuna imani sana na rais wetu. Niwaombe sana wanawake wenzangu wa Juni, wanawake wenzangu wa Songwe, tarehe 29 tukamheshimisha Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyofanya. Mama Samia oye!
CCM oye! Huu ni mkutano wangu wa mwisho kwa mkoa wa Songwe. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana mwenyekiti wa chama wa mkoa na kamati yake ya siasa, mwenyekiti wa wilaya na kamati ya siasa, viongozi wa CCM wa kata, matawi na mashina, wana CCM na wananchi wote wa mkoa wa Songwe. Tumefurahishwa sana na ziara katika mkoa wenu, lakini vile vile tunaondoka tukiwa na matumaini kwamba CCM inaenda kupata ushindi wa kishindo na sisi tumejiandaa kuwatumikia. Philip Mulugo, naomba kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan na Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM nimwasilishe kwenu Philip Mulugo. Tunaomba apewe kura zote za ndio. Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imepitia rekodi yake ya utumishi. Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imepitia rekodi yake ya utumishi katika nchi yetu, katika jimbo lake. Imejiridhisha kwamba anasimamia watu wake kwa maslahi ya watu, sio yake. Tumejiridhisha kwamba anawatumikia kwa upendo na tumejiridhisha kwamba yuko tayari kuwatumikia tena, kuwawakilisha tena na kuwapigania tena. Tunaomba mumpe kura zote za ndio. Mtampa? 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 Asante sana. Nakushukuru. Shukuruni sana. Tutawatembelea tena wakati mwingine. Tunawapenda sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.